Awali yote tunashukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata, lakini kikubwa ni matokeo ya mchezo. Mchezo una matokeo matatu: kushinda, kufungwa au kutoka sare. Na kilichotokea kwamba mechi ilikuwa nzuri, vijana wamecheza kwa ustadi mkubwa, na niwapongeze Mbeya City ambao waliweza kupata goli la kutangulia. Kikweli walivyokuwa wametangulia goli lile, ingawa goli lilikuwa la mistake ya goalkeeper, lakini kikubwa vijana walibidi tuambie watulie, wametulia. Baadaye unaona tumejipanga vizuri kipindi cha pili, tumeweza kurudisha goli, lakini pia bado sisi tumeweza kupoteza nafasi kipindi cha pili. Kwa hiyo niseme mechi haijaisha na bado tuna uhakika wa kufanya vizuri zaidi. Yaani vijana tutakapoenda mechi ya Mbeya tuhakikisha bado tunaendelea kucheza zaidi ya hivi tulivyocheza leo kipindi cha pili. Kikubwa ni tulifanya makosa. Mbeya City timu yao najua wana washambuliaji wawili wazuri, Peter Mapunda na yule Chidebele. Ni wachezaji ambao muda wote wanaweza kufunga. Na kiukweli leo walikuwa wamedhibitiwa. Safu yangu ya ulinzi walikuwa imara kabisa kuhakikisha kwamba wale jamaa wanawadhibiti. Kama si kosa lile la bahati mbaya goalkeeper, na maana mechi tungeweza kushinda. Lakini kikubwa wao walikuja kwa nia ya kuzuia. Na ndio maana unakuta muda mwingi wanapiga mipira nje, wanalala kiwanjani. Kwa hiyo utakuta mechi kama mechi baada ya kucheza dakika 90 tumecheza dakika kama 70 tu. Kwa hiyo kikubwa bado tunajipanga na bado tuna matumaini ya kufanya vizuri. Tunaenda Mbeya lakini tunakwenda kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Mechi bado ngumu na hakuna mechi rahisi. Na unajua hizi ni finali. Kwa hiyo wao watakavyokuja watakuwa nyumbani, lakini bado sio issue kuwa nyumbani. Kama maamuzi yatakuwa sahihi pamoja na nyumbani bado tunaweza kupata ushindi. Kwa hiyo haijalishi kwa sababu wao watakuwa wako nyumbani wanaweza wakatuzidi. Kiwanjani hawakuweza kutuzidi. Kiwanjani tumewazidi kwenye kila idara. Lakini kikubwa tulipoteza nafasi za kufunga.
Mimi nasema mechi bado haijaisha. Sisi tumeondoka katika kipindi hiki, tumekuja kucheza wetu, tumepata point moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Na naamini tunarudi nyumbani kwenda kujipanga na kujiandaa dhidi ya Geita katika mchezo wetu wa pili. Nafikiri mechi haitakuwa mbaya sana, itakuwa nzuri kwa sababu naamini kwenye uwanja wa Sokoine uwanja ni mzuri, unachezeka tofauti na kiwanja hichi ambacho kimetupa tabu sana kukitumia. Lakini pia maamuzi hayakuwa mazuri kwa sababu body contact zote kipindi cha pili tulikuwa tuwezi kwenda, ulikuwa unaona zina refa na break, mashambulizi ya jam kwangu kuna jam huku kulikuwa free, mashambulizi yote yanakuja huku kwenye lango langu. Kwa hiyo naamini pamoja na hayo yote, lakini bado naamini timu yangu ina nguvu na ina power ya kupata matokeo katika mchezo. Defense mimi nimeondoka na faida ya goli moja la ugenini, kwa hiyo sina matatizo.